للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd.
Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa TV Swahili Afrika, karibu katika kipindi chetu tena Albayyinat,
Kipindi cha Albayyinat ni kipindi ambacho kinatoa tafsiri ya Qur'ani katika njia nyepesi sana, ikiwa imekusanya idadi ya mashekhe katika kuweza kudadavua baadhi ya aya na kutoa faida mbalimbali.
Na tutaondokea katika aya ya 61 katika surati Al-An'am katika kipindi chetu hiki inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Biidhnillahi taala, ndugu yetu mtazamaji, tukiwa katika mwendelezo wa Suratul An'am kuanzia kwenye aya ya 61 mpaka pale tutakapokuwa tumesimama, ambayo itaanza kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa alqahiru fawqa ibadihi wa yursilu alaykum hafadhatan hatta idha jaa ahadakumul mautu tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun, ambao ni aya ya 61. Thumma ruddu ila Allahi maulahumul haqq ala lahul hukmu wa huwa asra'ul hasibin. Hizi aya ukiziangalia, wallahu aalam, unaona bado zinatuelekeza katika kutaja ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Halafu nadhani biidhnillahi ta'ala katika vipindi vitakavyofuata nitaka tufanye angalau kijitafiti kidogo kuiangalia hii sura imebeba kuli nyingi sana. Yaani mimi kila nikifanya hivi nakuta ina kuli nyingi sana. Sisemi kwamba ni sura namba 1 katika sura 114 ambayo ina kuli nyingi, lakini ina kuli kwa idadi kubwa. Inawezekana kwamba ikachukua kwenye nafasi ya sura za mwanzo mwanzo sana iliyobeba kuli nyingi.
au sura namba 1 kwa kul.
Mimi ukifungua wakumbana nazo kabisa ukifungua
Manake kila tukitembea kul inni nuhitu, kul sijui ma indi kadha, kul oya.
Kwa hiyo kila nikiitazama nakuta ina istighrabu kubwa sana, lakini nafikiri katika sura ambayo ina sehemu kubwa katika mjadala na kuweza kutaja ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii sura imechukua nafasi kubwa. Kila baada ya muda unaona ukubwa wa Mwenyezi Mungu unatajwa. Kwa hiyo biidhnillahi Ta'ala tutaweza kuzitaja baadhi ya faida mbalimbali katika hizi aya. Nafikiri tusiende mbio sana kama tulivyoenda kwenye kipindi cha kilichopita, sababu aya zimechukua mambo mengi sana inshallah. Naam.
Wa huwa alqahiru fawqa ibadihi, na yeye Mwenyezi Mungu ndio mwenye uweza juu ya kila kitu, juu ya waja wake. Wa huwa alqahiru fawqa ibadihi, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye uweza juu ya waja wake, ambaye ametawala, anaweza kufanya kila analolitaka bila ya kuulizwa au bila ya kuhojiwa. Wayursilu alaikum hafadha, na anakuleteeni malaika wanaohifadhi amali zenu. Wayursilu alaikum hafadha, na anakuleteeni yeye Mwenyezi Mungu au anakutumieni yeye Mwenyezi Mungu malaika wanaohifadhi amali zenu, yani kuangalia nini unachokifanya, kiwe cha kheri kiwe cha shari, kinaandikwa ili uje ulipwe siku ya Kiyama kwa amali zako zile.
Kama vile alivyosema sehemu nyingine, kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Hatta idha jaa ahadahumul maut tawaffatuhu rusuluna, mpaka yanapomjia mmoja wenu mauti, yani anapofikwa na mauti, wakati wa kuondoka duniani umefika, tawaffatuhu rusuluna, wajumbe wetu ndio wanaomfisha, yani ndio wanaochukua roho, wawakilishi wa Allah subhanahu wa ta'ala kuja kuichukua ile roho. Wahum la yufarritun, na hali ya kuwa wao hawakosei, yani vile walivyotumwa na Allah ndivyo vile vile watakavyofanya bila ya kubadilisha, kwa sababu wao sifa yao ni kufanya kila wanaloamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma ruddu ila Allahi maulahumul haq, kisha watarudishwa kwa Mwenyezi Mungu Mola wao wa kweli. Kwamba baada ya kufa watarudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ndio Mola wa kweli, ili akawape matukio ya maisha yao yote.
Allah anaendelea kwa kusema, qul man yunajjikum fi dhulumati albarri walbahri tad'unahu tadarruan wa khufya la in anjana min hadhihi lanakunanna minash shakirin. Sema ewe Muhammad, nani ambaye anayewaokoeni katika viza vya nchi kavu na baharini, yani pale ambapo mnapopata matatizo, iwe ni nchi kavu au iwe ni baharini, wakati huo taduunahu, mkiwa mnamuomba yeye Allah, tadharruan wa khufya, kwa kunyenyekea na kwa sauti ya chini kabisa, mnamuomba baada ya kuwa mmepata matatizo, ima mmepotea, mmepata na janga fulani nchi kavu au baharini, na kusema la in anjana min hadhihi, kama atatuokoa huyu Mwenyezi Mungu na janga hili, lanakunanna minashakirin, tutakuwa ni wenye kumshukuru na kumwabudu ye Allah subhanahu wa ta'ala. Qulillah, waambieni hakuna mwingine isipokuwa ni Allah. Qulillah, waambie ewe Muhammad. Na hapa hizi qul zimefululiza kama walivyosema Sheikh, na nimeona baadhi ya wale ambao wamezihisabu hizi qul katika sura hii zimefika 43, 44. Qul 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 mara 44. Kwa hiyo qulillah yunajikum minha wa min kulli karbin thumma antum tushrikun. Sema ni Allah peke yake ndiye ambaye anayewaokoeni kutokana na majanga hayo, kutokana na janga hilo linalowapata nchi kavu au baharini. Wa min kulli karbi, na kwenye matatizo yote anayewaondoleeni matatizo hayo ni Allah. Thumma antum tushrikun, lakini nyinyi badala ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mnamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wallahi hizi aya ni aya nzito sana, ni sahihi. Yani malaika wakishatumwa na Allah hawaparaganyi, yani kufanya kitu kwa mparaganyiko, yani tu hapana, wanafanya kama walivyoelekezwa. Na hizi yani nzito bitajruba, hata kwa watu wanaosomea, watu wenye masi, anayesomewa na kama hiyo aini ipo, akisikia hizi aya hizi apiga kelele kwamba kweli alqahir fawqa ibadi. Alafu inataja ni mauti, ni ayatul kahari na vile vile ni ayatul mauti, kwa sababu imeanza na kahari kisha imetaja wakija, ikisha nini yote yeye ambaye ni alqahiru fawqa ibadihi, ametaja kwamba wanatumwa hawa malaika rusuli hawa, na wakija hawana msalie mtume, hawana yani, watakwenda kama inavyotakiwa. Kwa kweli aya hizi lau kama wazitazama, hata idha jaa ahadakumul maut tawaffatuhu rusuluna wa hum la yufarritun, Yani kufa ni la mahala. Wasioamini kuwa kesho iko siku ya mwisho waelewe kwamba watakufa. Wasioamini kwamba kesho ipo, Allah asema thumma ruddu ila Allahi maulahumul haq, watarudishwa kwa Allah ambaye ndiye mola wao wa haki, na hukumu itapita kwa haraka bila kucheleweshwa. Halafu Mwenyezi Mungu ametueleza ukubwa na adhamatihi, na kwamba hakuna anayefanya haya ila yeye, kwa sababu yeye anaweza akatufanyia lolote, lakini kwa huruma zake anatufanyia istidraji vile vile. Istidraji pia ni katika huruma, na istidraji ni kukuangalia vile vile wewe waweza vipi ukaelekea kwenye haki. Na utakuta hizi aya zina vitisho. Kul man yunajikum min dhulumati lbari walbahri, kuna dhulma ya bahari ni mambo mengi, mawimbi yakiwa makubwa, hasa wakati wa baridi na wakati wa upepo, basi wimbi unaweza wewe uliona chombo ukakimbia, sijui ukaona sijui ujifiche wapi. Wewe uko ndani ya jahazi ambayo wazama chini kwenye star. Je, likija lile likiwamaliza? Lakini yote anayeyazuia ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala, kiasi ya kwamba wale mnaoabudu wote mnawasahau kabisa. Yabaki sasa lazima aombwe yule ambaye ni wa haki, ambaye ni maula alhaqi, tadarrua, kwa unyenyekevu na vile vile kwa hali ya chini sana, yani umnyonge. Na halafu watu wa ahadi, mwanadamu ni mtu mwenye kusahau kwamba Allah akituokoa katika hili tutashukuru sana, itakuwa katika washukuruji, itakuwa vile tutafanya vizuri. Akishaokolewa basi yeye hafanyi vizuri, ndo anayefanya uovu. Kwa hivi ni vitu ambavyo sisi tunatakiwa
Lakini pia Sheikh, hapa inaonekana huruma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sababu hawa waliookolewa wamekula ahadi na wamesema lanakunanna minashakirin. Alafu Allah akamwambia qulillahu yunajikum minha, sio hili tu, min kulli karbin thumma antum tushrikun.
naam, tushiriku, ndo hatari ya mwanadamu kwamba
Inaonekana huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iko wazi kabisa, kwa sababu anajua fika, wakishafika nchi kavu watafanya shirki.
na pia atutisha,
Kivipi?
si awaambia ni nani atakayeokoa kuhusu haya, na kuna kadha, kuna kadha, kuna dhulbati albari wal bahr. Ni kwamba hakuna ila huyu yeye kwanza anakupa vitisho ili uelekee, na wewe husikii, kwa huruma zake anakuokoa.
Mimi nina kipengele kidogo hapa katika hii aya tad'unahu tadarruan wa khufya.
Naonaje Sheikh Saidi, utaanza kipengele hicho baada ya mapumziko mafupi biidhnillah taala. Tuende kwenye mapumziko mafupi.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujaddada uhayikum bitahiyya islamia alkhalida. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yetu mtazamaji, tulikwenda mapumziko mafupi na tumerudi tena hewani. Kipindi ambacho kipo hewani ni kipindi cha Albayinat, kikiwa na idadi ya mashekhe. Ilikuwa tupo katika kuzitolea faida aya kuanzia aya ya 61 min Surat Al-An'am mpaka kwenye aya ya 64 mpaka kwenye aya ya 64. Qulillahu yunajikum minha wa min kulli karbin thumma antum tushrikun. Naam.
Takriban kwa mzungumzaji Sheikh Said.
Naam, hapa nina mambo mawili katika hii aya kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiombwa kwa ikhlas na kwa unyenyekevu mkubwa huwa akaitikia maombi hata yasiyekuwa kafiri, hata asiyekuwa Muislamu. Na hao sababu wanaambiwa hapa ni makafiri, wanapomwomba pamoja na kuwa katika ukafiri wao, Allah anawasikiliza, anawaokoa, kisha wanarudi kwenye ushirikina. Lakini la pili inatuelekeza kwamba maombi yanatakiwa yawe na sifa maalum. Ili maombi yako yaitikiwe na yajibiwe, yawe na sifa maalum. Moja ni katika hii ni tadarru, kwanza yawe na unyenyekevu, lakini pia yawe na sauti ya chini ambayo inaashiria unyenyekevu. Na wengine wamezoea mtu anaomba dua alafu anapiga makelele, sasa kama vile na mkera. Na mfano mdogo ni kwamba wacha kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iwe umekwenda kibinadamu kumwomba mwenzako, lazima kutakuwa na sura fulani ya kumwomba, bana amekuja na nini, sasa kwa sauti ya chini, hata kama kuna watu, hata kama kwa peke yake mtazungumza kwa sauti ya kuonyesha unyenyekevu. Sasa ikiwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu anainua masauti, anapiga makelele, kwa kweli dua hiyo inaweza isijibiwe. Ndio maana
Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza katika akida kwamba usimwambie Allah Allahumma ighfirli in shi'ta, nisamehe ukitaka, yani ingawa kwamba wewe huna haja, yani hukunyenyekea hapo. Bwana nipe bwana, ukiweza nipe, ukiweza usinipe. Yani hata mwanadamu
kwamba hata kama mwanadamu mwenzako ukimwambia hivyo, basi msikupi, yaani unaonyesha kibri.
pia hatakupa. Na pia kuna athari imekuja kwamba mtu asimuombe Allah hali ya kuwa yeye ni lahin, yani ni amepuuza kama hayupo. Lakini mtu ni sahihi. Yani mimi nasema hii bitajruba, wallahi ukiwa na haja na kama inakuuma na ukatulia kimya, ikawa unalia na Allah tu, waiona ile haja inakuwa kun fayakun. Na mimi kwa majaribio, hasa ukitiania wasafiri, nenda kwa fulani, leo doktori yuko Dodoma, doktori ana rasilimali watu, mimi nina shida fulani, ikawa ile ndani ya safari wewe anasema na Allah tu, hebu nenda mlainishe yule bwana, nikienda kusema neno langu mimi hili hapa nikubaliwe. Lakini ukienda kwa mejisifa kwamba mimi nikienda yule atakubali tu, aweza akienda akakutoa na dharura nyingi, lakini mtu aweza akakuona tu kwamba kweli amekuja na haja na akaifanya bila wasiwasi. Kwa hiyo katika tadharru wa khufya, kama alivyosema Sheikh Saidi, kuna siri kubwa sana. Lazima dua ukiomba basi uwe na mpango maalumu na uwe watu wasema uwe serious, yani iwe ni mkweli na una ikhlasi mbele ya Allah, lakini usiombe hali ya kuwa mimi ndo hivyo tena tuingia tu.
Yaani usifanye majaribio kwamba anajaribu labda Mwenyezi kama haya au sitapata.
Ndo wanavyosema wenyewe, idha kunta fi amrin fakun fi, ukiwa kwenye jambo kuwa kisawasawa.
Sawa sawa. Hapa katika afwa Sheikh, hapa katika hizi aya ya 61 na 62 imeonekana mwanadamu baina ya kufa alafu na aya inayofuata kurudishwa kwa Mwenyezi Mungu, hakuna muhla. Wa huwa alqahiru fawqa ibadi wa yursilu alaykum hafadha hatta idha jaa ahadakum almaut tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun thumma ruddu ila Allahi maulahum alhaq. Bimaana baina ya kifo kuondoka duniani na baina ya kuingizwa maisha mengine kurudishwa kwa Allah na kuanza kuhojiwa pale katika maisha kabri, hata watu wakikuweka mwezi ukazungushwa ukafanywaje, au wengine ambao hawazikwi, yani wamewekewa kwenye masanduku tu, hata iweje, lakini baina ya kifo na kurudishwa kwa Allah ni muda mdogo sana. Na hii takriban hata aya hazina fasil. Tawaffatu rusuluna wa hum la yufarritun thumma ruddu ila Allahi maulahumul haqq, kisha ala lahu alhukmu wa huwa asra'ul hasibin. Allahu akbar.
Na pia ile kwamba wayursilu alaikum hafadha, yani Mwenyezi Mungu katika kazi yake humu duniani jinsi anavyotupenda, basi atuletea walinzi wa mambo yetu, kwa sababu kama ilivyokuja katika hadithi sahihi Bukhari na Muslim, yataaqabuna fikum malaikatu al-layl wan nahar, ile kuletewa malaika au walaqad khalaqna al-insana wa na'lam ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Yani sisi tuko kwenye ulinzi wa Allah sana, kila utakavyofanya, iwe ni Muislamu si Muislamu, ni mpagani, lakini jicho la Allah liko na sisi.
Jamil Shekhe,
Alafu jambo lingine ambalo ni muhimu hapa pia kuligusia kwenye hizi aya, Allah aliposema tawafatuhu rusuluna, alafu kuna aya nyingine inasema Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, alafu aya nyingine inasema qul yatawaffakum malakul maut.
malakul mauti alladhi ukila bikum.
Allah anaizifisha nafsi, malakul mauti anazifisha nafsi, rusuluna wanazifisha nafsi. Sasa unajua watu wengine wanaweza kachanganya hapa kuhusiana na hasa hizi roho zinatolewa na nani. Kiuhalisia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyepanga kila jambo, utakufa lini. Atakayetoa roho aliyepewa kazi hiyo ni malakul maut. Wengine wanamuita jina ambalo si lake, Izraili. Hakuna malaika ambaye anaitwa Izraili. Sasa huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanasema baadhi ya wanazuoni, amempa wasaidizi, awan, wasaidizi. Au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia kafanya watu wote wawe anawaona au wapo kama vile kwenye kiganja cha mkono, kamfanyia hivyo wepesi namna hiyo kwamba anaweza kuchukua roho ya mtu wote wakati wote popote pale alipo.
Tena afwa Shekhe, yani kuna nukta ambayo tulijadili kipindi twazungumzia kuhusu ulimwengu wa malaika. Wakati huo anatoa roho hapa Tanzania, na muda huo kuna kiumbe sekunde ile ile, muda ule ule, tarehe ile, yani kila kitu, anakufa China, lakini muda ule anakufa nchi nyingine. Anatembea vipi masafa yote hayo na kuweza kuzitoa roho kwa wakati mmoja? Ndio takriban ambao umeweza kuizungumza kwamba Mwenyezi Mungu amemfanyia wepesi kiasi kwamba tutasema kwamba ipo kwenye kama kiganja chake, lakini naona ni zaidi ya hivyo pia kabisa. Sema tu kwa sababu akili yetu haiwezi kudiriki ule uhalisia wenyewe.
Ya ule wepesi.
Sasa huyu ni malaika ambaye anatumwa, kwa sababu yote anayofanya Allah, si kwamba kwa sasa hivi kuna mambo ambayo ameshayafanya anayabashiri mwenyewe, na kuna anayoyafanya pia anabashiri mwenyewe, lakini mengine ufanyaji wake yeye ni kukutuma wewe mjumbe, na hawa hafadha ndio wanaotumwa. Walillahi mathalul a'la, waamba doktori ajenga nyumba lakini si hashiki mwiko, lakini atuma, au sivyo bwana? Kisisi. Sasa tukisema kwamba Allah yeye ni mfanyaji wa kila kitu, sahihi, kwa sababu yursilu alaikum hafadha, na hii ni kuonyesha adhamatu rabbi alalamin, kwamba akiwa malaika anakunjiwa vitu vyote, yani ni ilmu ya ajabu ambayo ni ghaibiyat. Je, mwenyewe Allah,
Subhanallah.
wama qadarullah haqa qadrihi.
Na alifanya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema inna Allaha zawali al-ard wa raaitu mashariqaha wa magharibaha. Ardhi ilikusanywa ikawa Mtume ameona dunia yote akaiona Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajua ufalme, dola ya Kiislamu, Uislamu utafika wapi, akajua yote haya. Ni jambo ambalo kwa hakika yaonyesha uwezo mkubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na mimi ilikuwa jamani, kabla kwenda kipindi, sijui Sheikh Saidi tungekamilisha hii aya ya 50 ya 65, qul huwa alqahiru ala an yab'atha huwa alqadiru ala an yab'atha alaykum adhaba min fawqikum. Tukisimama hapa tutakuwa tumesimama sehemu nzuri sana. Tutakuja kuanza hapa, wakadhaba bihi qaumuka wa huwa alhaq qul lastu alaykum biwakil. Naam.
Qul huwa alqadiru ala an yab'atha alaykum adhaban min fawqikum, sema ye Mwenyezi Mungu ni mwenye uweza, anaweza ala an yab'atha alaykum adhaba, Kukuleteeni adhabu kutoka kwake. Min fawqikum, kwa juu yenu, yani adhabu ikaja kwa juu, au min tahti arjulikum, au kwa chini ya miguu yenu. Yani hayo yote Allah subhanahu wa ta'ala yako ndani ya uwezo wako. Au yulbisakum shia, au yalbisakum shia, au akakuvurugeni vurugeni, akakufanyeni vikundi mbalimbali visivyopatana. Au yalbisakum shia, au akakuchanganyeni, kuvurugeni vurugeni nyenyewe, mkawa makundi makundi ambayo hampatani, ni watu mnaokorofishana, mnapambana kama makundi unavyoyaona sasa hivi katika kipindi chetu. Ndio aya hii inajionyesha sana zaidi.
Inaitwa civil war, vita vya wenyewe kwa wenyewe.
Wayudhika ba'dakum ba'sa ba'd, na akaonjesha baadhi yenu machungu ya wengine au mabaya ya wengine, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akalifanya kundi hili hili la uwa hawa, hili la tesa hawa, la tesa nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Undhur kaifa nusarrifu al-ayat, tazama namna tunavyozipambanua aya, tunavyozielezea vizuri, la'allahum yafqahun, ili wapate kufahamu, lakini wao wenyewe hawataki kufahamu. Kwa hiyo hapa Allah subhanahu wa ta'ala katika hii anatuwekea kwamba kumbe katika njia za adhabu ya Mwenyezi Mungu ni vita vya wenyewe kwa wenyewe, mkakorofishana tu, mwagombea mikorosho miwili, basi mapambano kweli kweli, mikorosho yako pale pale mpaka mnaondoka, mkorosho pale pale na mikorosho yako pale pale mliopambania.
Mnaondoka nyote duniani na mikorosho inakuwa ipo. Na wakati mwingine pia vita hivyo watu wakaanza kuja kuingia katika kuvirithi pia vizazi na vizazi.
Wagombea nafasi ya ubunge nikakupiga mpaka tena.
Haya, mashekhe, kipindi chetu tumeishia hapa, muda tumetupa mkono, lakini tumesimama sehemu nzuri. Biidhnillahi taala tukutane katika kipindi kingine insha Allah taala.
Na inshallah tuwashukuru watazamaji wetu watukufu kwa utazamaji wao, na tunawaomba waendelee kutazama na waendelee kutufuatilia ili waweze kupata faida zaidi.
Na hatutaacha shukurani vile vile kuwashukuru makameramani kwa kazi ambayo wanaitekeleza ya kurusha vipindi na kuwasajili mashekhe walionao. Shukrani.
Fikiri biidhnillahi taala kipindi kijacho tutaanza aya ya 66 ya sura hii ya Al-An'am.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.